Naunga mkono hoja.
Ndakidemi atafuatiwa na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga. Mheshimiwa George Natalie Malima ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa, nami nimpongeze waziri na timu yako yote kwa kazi mzuri mnayofanya, wakiwepo wale makamanda wako kule Kilimanjaro, Injinia Kija Limbe, Munishi na Msangi. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana rais wetu kwa kutupatia shilingi milioni 500 ambazo zilikwenda kutekeleza mradi katika kata ya Kimochi. Mheshimiwa Spika, tunashukuru sana. Katika hii kata kuna matanki mawili ambayo yamejengwa kwenye kijiji cha Liakombila. Tunashukuru. Lakini pale kwenye intake kuna bomba za inchi 3. Kwa hiyo maji hayatoshi. Vijiji vya Mdawi, Shia na Sango hawajapata maji. Karibia watu 14,000 hawajapata maji. Kwa hiyo tunaomba msaada kusema ukweli, kwa sababu kata hii ni kubwa na ina watu wengi. Mheshimiwa Spika, tunashukuru kwa zawadi ya Rais ya vile visima vitano, na hivi tumeshaongea na mainjinia wako, tunajua tunavyokwenda kuyaweka. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mkubwa na muhimu utahusu mpango kabambe wa taifa wa maji au National Water Grid. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo muhimu sana kwenye taifa letu. Na katika hotuba ya Rais Mheshimiwa, katika hotuba ya Waziri Mheshimiwa Spika, ameonyesha kwamba miaka 10 ijayo au 11 kutakuwa na upungufu wa maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na pia na matumizi mabaya ya vyanzo vya maji. Na ametupa takwimu ambazo wametoa wataalamu kwamba tutakuwa tunatumia mita za ujazo 883 badala ya 2105 ambazo ziko sasa hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hapa kuna tatizo. Inaonyesha kwamba miaka 10 ijayo kutakuwa na shida kubwa ya maji. Na hii imeshaanza kujionyesha kwa sababu kwenye maeneo mengi hapa nchini sasa hivi Mheshimiwa Spika, waziri amejitahidi, amejenga miundombinu ya maji, lakini tunapata maji kwa mgao maeneo mengine, maeneo mengine maji hakuna. Kwa hiyo naomba kifanyike kitu ambacho kitasaidia kutatua hili tatizo, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuwa hatujalitendea haki taifa letu. Ushauri wangu kwa serikali, Mheshimiwa Spika, mimi ninaishauri serikali ije na mpango kabambe wa dharura wa kutengeneza National Water Master Plan badala ya ile mikoa minne ambayo mitatu ambayo mmeitaja kwenye ripoti yako Mheshimiwa Waziri kwamba ni Dodoma, Njombe na Rukwa. Hapana, kwa sababu ni tatizo la kitaifa. Tuje twende kwenye mikoa yote, tushirikishe mikoa yote, tujue vyanzo vya maji viko wapi kwa kutumia teknolojia nzuri kabisa, tujue maji yatapatikana wapi, ubora wake kama yatapatikana, tujue mahitaji halisi ya maji, na pia tujue makisio ya siku zijazo, na pia tuje na mkakati wa kutunza vyanzo vya maji ili hii shida inayokuja miaka 10 ijayo tuanze kuishughulikia sasa hivi. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu wa pili kwa serikali ni kwamba ishirikishe jamii kwenye hii kutengeneza hii National Water Master Plan, ili jamii iwe sehemu ya hiyo na wasije wakatuletea fujo za kusema kwamba hiki ni chanzo changu, hapa msiguse serikali. Lakini tukiwashirikisha kuanzia mwanzoni itakuwa ni jambo la heri na tutafanikiwa vizuri sana. Ushauri wangu wa tatu, Mheshimiwa Spika, naomba serikali ije na maoteo ya fedha. Yaani miaka 10 ijayo tumeshajua kutakuwa na shida ya maji. Sasa huku mnapunguza bajeti ya Wizara ya Maji, naona kuna kitu hakiko vizuri. Tuje na maoteo ya fedha itakayokidhi matakwa na ushauri utakaotokana na hii National Water Master Plan. Piga ua, maji bila maji hakuna maisha. Kwa hiyo mimi naunga mkono hoja ya hii. Nilikuwa na mambo mengi sana ya kusema, lakini kwa sababu ya muda naunga mkono hoja. Naomba utakapokuja kuhitimisha hapa, usiponiridhisha kuhusu hii issue ya National Water Master Plan, Mheshimiwa Aweso, Tutazinguana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa